Kusema kweli nimemridhia, nimempenda kwa vitu mbalimbali ambavyo nimeongea naye. Kwanza kabisa ni mwanamke mkweli, ni mwanamke ambaye kaniambia kila kitu katika maisha yake. So na mimi ni ndoto kubwa kuwa na mwanamke mkweli ambaye anaweza kukuambia hata kama kitu akuumiza, lakini yeye kaweza kukuambia kwamba mimi niko mwanamke wa design fulani. Kashaniambia kwamba yeye anakunywa pombe. Actually angenificha, alafu nikamkuta amekunywa pombe, ningejisikia vibaya, lakini kwa sababu kashaniambia kama sitapenda mimi kama mume wake, nitajitahidi sana niweze kumbadilisha. Nitapambana sana kwa ajili yake. Kwa jinsi ulivyomuona hivi, mimi nipeni miezi 3, naamini mwanamke wangu atabadilika sana. Nimempenda sana mpenzi wangu.
Kwa nilivyomuona na nilivyozungumza naye mawili matatu, nimemwelewa kwa kiasi fulani. Ni mwanaume ambaye anajitahidi sana kupambana. Actually pia hiyo ndo sababu kuu ya mimi kumkubalia. Ila pia ameonyesha kama ana upendo wa dhati na mimi, japokuwa nitahitaji pia muda zaidi kwenye hilo ili kujua kama ni kweli upendo aliouonyesha hapo awali ni upendo ambao utakuwa wa siku zote kwangu. So nimeongea naye, nimemwambia anipe muda kidogo ili niendelee kumjua vizuri. So tumekubaliana kwamba tutaendelea kuwasiliana na kuonana ili iwe rahisi kwa sisi kujuana vizuri. Hii itasaidia hata kuweza kuboresha mahusiano yetu kwa baadaye na hapo mbeleni. Yeah.
Mabibi na mabwana, ninayo furaha kumleta kwenu Mr. Right number.
Tatu.
Je, ataondoka kama ngwe ama ataondoka kama Raja? Piga makofi kwa Mr. Right number 3.
Woo!
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
We. Hey. Hey.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Hey.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe
Makofi basi.
hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia, una muda nashindwa kuelewa,
Nimsikie mtu anaanza kujaji socks za Mr. Right.
Nyinyi.
Samani, hizo ni emoji au ni matunda yamechorwa?
Designer wangu kanshonea.
Kwenye soksi.
Eh? Designer zimeshonwa soksi?
Ya.
We.
Inashonwa hivi.
Umeshonewa soksi?
Mambo ya creativity hayo.
Wow.
Ala.
Ah.
Chomoa earpods zako.
Hizi podium.
Yeah.
Hakuna kinani chake kile cha kuweka hizo. Azipo, akipo.
Hazina case.
Hakuna ile case ya kuweka hizo pods. Tumia mic.
Ipo.
Ipo.
Ya.
Weke sasa.
Mfuko huo una mambo mengi.
Pachika vizuri sasa je. Weka vizuri hapo.
Yeah.
Safi kabisa, uko proper.
Smart sana Mr.
Kisasa zaidi.
Right.
Sasa warembo wangeonaje kama unayo hiyo?
Sasa je.
Wanatakiwa waone hivi vitu. Safi. Weke vizuri.
Ah, ai.
Ya.
Safi kabisa. Karibu sana kwenye stage ya Mr. Right. Mpigeni makofi Mr. Right number 3. Oh yeah, safi bro. Toka umeingia hapa unacheza, unafanyaje? Warembo walikuwa wanakuangalia, wanakutathmini. Wako single wanamtafuta mwenza kama ulivyo single kwamba kumtafuta mwenza, si ndio? Eh? Sasa wapo tayari ambao wamekwisha fungua mioyo yao. Kazi hiyo ya kuonyesha kwamba wamesema yes au no kwako utaiona baadaye, baada ya wewe kwenda kumchagua mmoja kati yao. Je, ni Zarish, Diana, Mish, Flora, Jennifer, Nelly, Amina, Hamax, Sharon Gradi ama Johari? Ni nani huyo? Usimtaje kwenye mic, unakwenda kumnongoneza daktari mkali aka mtaalamu.
Daktari.
Mpaka huyu anaruhusiwa eh?
Mpaka huyo haruhusiwi, huyo achana
Mpaka huyu anaruhusiwa.
I'm off the market, bro.
naye, huyo mwache naye, huyo mwache kama alivyo.
Sawa sawa.
Bro, kesi. Umeshamuona?
Ya, mpaka saizi nishamuona Yeah.
Okay. Asante. Kamnongoneze daktari. Mnongoneze Lulu Diva. Mnongoneze mtaalamu Tawire.
Tawire. Tawire.
Tawile.
Bro, simama hapo hapo ulipokuwa umesimama.
Cheke tu cheke tu jamani. Cheke tu cheke tu.
Tawire.
Kapatia.
Simama, rudi nyuma kidogo. Alafu angalia katikati kabisa, yes. Malipo ni hapa hapa duniani. Wakati wapo kwenye podium wamekaa pale, wewe unasema na huyu je anaruhusiwa? Wamekucheki. Na haya ndiyo matunda unaokwenda kuyapata. Ngapi hizo?
2-1.
Okay.
Okay.
Bro, njoo simame pale, mpigeni makofi Mr.
Impressive.
Right number 3.
Woo! Mwamba kaingiwa na kishindo.
Niliposema haya ndo matunda ambayo atayapata, nilitegemea kutakuwa na giza hapa totoro.
Pole sana, pole sana Gara B.
Kumbe unachokiwaza wakati mwingine
Pole sana.
Gara B, kila siku nakuambia ukimwona mwanaume mweusi mrefu jua tu kwamba haondoki patupu.
sicho.
Nyi wanaume weusi warefu mnakuwa na nini?
Yeah. Na yeye Alia ndio hivyo hivyo naye kwako. Na yeye akiwa mweusi mrefu fresh.
Awe amepanda kidogo na midevu.
Sasa Alia,
We, hata wile.
unakumbuka ambaye alisema mimi napenda ndevu zake?
Alikuwa hapa.
Nani?
Alikuwa amekaa hapa ama nani?
Gladi huyo. Yeye mwenyewe huyo huyo. Sasa mimi niliona kwenye comments.
Kabadilika kasuka nini leo ndo maana kabadilika.
Ndio yeye mwenyewe huyo huyo Gladi. Sasa mimi niliona comment moja. Sababu I posted that. Sawa? Kuna mtu akasema da, ila kweli bwana. Mwanaume akiwa hana ndevu, akiwa anaosha sura ni kama anaosha embe. Watu wana maneno. Watu wana maneno sana.
Yeah.
Sasa naomba tuanze na Gladi. Tumsikize Gladi.
Okay.
Leo ni ndevu tu ama kuna kingine kimeongezeka mpaka kuwasha taa?
Mr. Right, mambo.
Poa, vipi?
Umependeza.
Asante sana.
Kwanza kabisa nimependa muonekano wako, ndevu zinavutia, lakini cha mwisho lips.
Asante.
Ha?
Dada ni anaangalia, mimi sikuziona lips.
Inabidi muangalie.
Mr. Right, hebu sogea kidogo nikuone kwa karibu mwana. Sogea.
Diva nawe.
Ngoja.
Unataka umzumu kidogo.
Sogea hapa. Sogea, mimi ndio mtaalamu humu ndani. Tulia. Chuchumaa kidogo kwa chini.
Huyu mganga huyu. Wakati
Unanionaje?
Eh?
Unanionaje?
Pambe.
sikiliza doctor, wakati Gladi ame mention lips, ningependa kujua kwa sababu before alituambia
Eh?
Ndevu.
biashara ambayo anayo kuhusu ndevu. Leo lips, wewe una biashara nao gani lips?
Gara B, kama unavyojua kuna lips za kukiss na za kupoeza uji. Unaona hizo lips za Mr. Right kweli?
Haya. Mwana kulifind.
Ila Gladi.
Lips za Mr. Right ukiwa una kiss nice, una feel something. Yaani lips nzuri.
Wewe. You feel something Gara B.
Gladi. Wewe jirani wewe.
Gara B.
Jamani, kiukweli anachokiongea Gladi ala akosei.
Kwa hiyo nawe umetamani.
Mimi sasa napenda lips sasa.
Wewe unataka gani?
Si mambo ya bullet.
Okay, mwisho siku Mr. Right amepata taa ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, hii 6. Bwana, punguza mwanga, punguza mwanga. Ni kweli?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
3.
Mr.
Bwana, mpigeni makofi sana Mr.
Right una Woo!
Right. This might be a record. Hii inaweza kuwa ni rekodi kwa sababu sikumbuki mara mwisho last episode kuna mtu alipata taa nyingi kama hivi. Hapana. Huyu za kwake zimekuwa nyingi sana. Ana kitu atafika mbali.
Atafika mbali.
Johari kawasha taa. Okay. Jennifer kawasha taa. Na Diana? No, so Diana.
No.
Mish.
Mishi.
Safi.
Emu profile yake ya kwanza iweze kutujuza kama taa hizi zitabaki ama zitaongezeka.
Naitwa Hemedi Suleiman. Nina umri wa miaka 28. Ni mzaliwa wa Bukoba, Kagera, Tanzania.
Mtu kwao.
Ninajihusisha na mambo mengi sana.
Tajia yale ya muhimu yanayokuingizia kipato.
Mimi nipo kama meneja wa IT. Pili, mimi ni mpambanaji. Nina ofisi yangu ambayo inajihusisha na kuuza accessories za kompyuta, simu.
Okay.
Alafu kitu kingine kama nilivyosema, ninavyo vitu vingi. Mimi ni mwandishi wa story. Kitu kingine ninajishughulisha na uuzaji wa nguo. Nina duka langu la nguo lipo Mbagala Kijichi. Kwa hiyo ni hayo tu.
Unaitwa Hemed Suleiman. Safi. Jamani, kumbuka huyu ni Muhaya. Yes, anatokea Rio de Janeiro. Of course amesoma kwa sababu ni IT engineer. Mmemwelewa? Mmemwelewa? Kwani mumpigi makofi sasa? Mpigeni makofi. Ndio. Hey. Yes. Nishomile bwana Hemed Suleiman ameupiga mwingi. Profile yake imeshiba.
Sana.
Profile yake imesheheni. Yes, namuona Glad anazidi kuslay namna hii, anang'ata lips kama.
Kuna watu ambao nawajua wana tamaa. Wanatamani.
Wana tamaa.
Tamaa zitawaua watoto.
Yani ana kipato ambacho kina,
Kiko stable yani.
yes, kinajitosheleza.
Mimi kuna kitu nimehisi. Mimi kuna kitu nimehisi. Unajua wengi wanaweza kufikiri labda ile uhaya nini. Jamaa kama ameamua kubrag hivi. Hey, lakini ngoja tusikie kutoka kwa Johari. Johari, na naona unamkata jicho kama kuna kitu amekukera hivi wakati ulimpokea vizuri. Eti Johari.
Kiukweli huyu kaka amenivutia sana toka tu anavyoingia, kuanzia muonekano, urefu wake, rangi yake, ana pua ndefu, mzuri, anavutia. Sitaki kuonekana kwamba mimi nina ubaguzi sana wa makabila, lakini kwa haya baba.
Sasa Johari, mara ya mwisho ilikuwa Wapare, leo wa haya.
Ni wakavu kama Garabia alivyokuwa mkavu.
Jamani, sio kama, ndio maana nikatanguliza kwamba sitaki kuonekana mimi ni mbaguzi wa makabila. Ila mimi nimekulia kanda ya Ziwa. Bwana wewe, hawa watu wana sifa. Hey!
Sasa sifa zinakuzuia nini wewe kuendelea kuishi?
Eti jamani.
Baba, huyu mtu huyu unavyomuona hapo anajinadi. Yaani ndio maisha yake halisi. Sio tu hivi kwenye, jamani ndio hivyo.
Lakini unaambiwa hivi, sifa jipe mwenyewe, usingoje kupewa.
Na kwa nini uogope kujisifia kama kitu ni ukweli?
Hapana jamani, ngoja niongee.
Sasa usipojisifia nani atakusifia?
Eti jamani.
Kuna sifa ambazo zimepitiliza, yaani unajua ile mtu yuko kwenye, yani mbele za watu, yani unajua mimi, yani unajua mimi ni nani, mimi nafanya kitu fulani. Mimi hizo, mimi hapana, hizo mambo sipendi.
Hapana. Ameambiwa ajielezee, eti kaambiwa ajielezee profile yake.
Lakini mbona mimi namuona Garabi? Garabi ni mfano
Lakini Johari anatakiwa ajielezee, anatakiwa aseme anashughulika na nini.
ili umjue.
Ajielezee kwangu, lakini tunapofika mbele za watu sio lazima ajielezee, oh mimi nina hiki, mimi nina hiki.
Lakini hii, hebu ngoja kwanza.
Mimi hizo hapana.
Ngoja, subiri. Hapa kwenye Mr. Right ukija first impression then profile ya kwanza. Ni kila anayekuja hapa Mr. Right lazima aelezee anafanya shughuli gani, Anajihusisha na nini? Sasa hapa amebrag wapi labda kwa mfano?
Daktari, ngoja nikwambie, ndio maana nikakwambiaje, sio tu maisha ya hapa Mr. Right, na maana mpaka huko nje ndio maisha yake. Yaani ukidate tu naye huyu kabla hata mjaingia kwenye ndoa utatangazwa wewe kama bidhaa. Mimi hapana.
No, kwa sababu mimi nakuwa confused kwa sababu moja.
Jamani.
Hold up. Nakuwa confused kwa sababu moja. Mr. Right wa pili aliyetoka hapa na mrembo wake alitaja vitu vyake vingi pia ambavyo anavifanya, si ndio?
Na yeye alisema profile zake ndio na
Ana kazi kama tatu sijui nne ambazo zinamuingizia kipato. Same applies to him.
Mimi ndio maana, sorry, ndio maana mimi sijakataa, ndio maana nikamwambiaje, huyu haya maisha aliyoyatangaza hapa mpaka nje huko ndio maisha yake halisi.
kwa sababu ni Muhaya.
Yaani Wahaya jinsi walivyo mimi nawajua.
Mimi nadhani Johari atatuua, atatuumiza vichwa.
Sawa, sawa. Sawa. Kwa sababu ni Muhaya. Angekuwa ni Mkaburu isingekuwa issue. Sawa.
Kabisa.
Bro, anyway tunaendelea, sisi tunaendelea, sio shida zetu. Anyway, Sharon, wewe bado upo.
Yeah. Mi napenda baba, ongeza sifa.
Unaona mambo haya? You see?
Yaani ongeza sifa, hata tukitoka mbele za watu, nipe hela, nunua bia kwa washikaji baa nzima, ongeza sifa, wajue umetafuta umepata.
Safi.
Ukiona cha nini?
Wenzi wanauliza tapata lini?
Wenzako anasema utakipata nini? Mama, hizo lips zimenyauka?
Mimi nimempenda, lakini kuna vitu haviwezi vikabadilika. Majina yake ni Hemed
Hemed Suleiman.
Hemed Suleiman.
Suleiman. Sisi familia yetu hamna Muislamu hata mmoja. Nimekupenda muonekano, umesoma mzuri, lakini dini tu ndio imekuangusha.
Thank you. Sante. Hanax, yeye naomba nimwache Hanax. Amina, jirani huyu hapa.
Alivyoingia nimempenda, alivyo, japo sijapenda alivyovaa,
Sasa ndio maana ukawa wewe ni mwanamke, kazi yako uende ukambadilishe mwanaume wako awe vile unavyotaka.
lakini
Haya, lakini
it's okay, ningembadilisha kitu kimoja kilichoshindwana. No, viwili. Kwanza Muhaya haina mashiko sana,
Muhaya, wewe sio shida zako.
ningevumilia kidogo, maana uskuti alichokiongea pia hana,
Cha pili.
lakini kikubwa mdogo.
Mdogo, miaka 28.
Yeah, mdogo bado kijana, yani bado sharobaro.
Ulitaka miaka mingapi? Ulitaka miaka mingapi?
At least angekuwa 30 na kuendelea.
30.
Basi huyo anamtaka mdadi.
Asa 28 na 30 na tofauti gani?
Sasa inshallah Mungu akituweka hai 2026 30 hiyo hapo ndugu yangu.
Kwa hiyo mwache amsubiri babu wake atakuja hapa. Asituchoshe. Anyways, taa bado ipo ya Mish, taa ya Jennifer bado ipo.
Jamani.
Hao wengine waliozima, kina Johari na wenzake wakae.
Kwa kutulia.
Profile ya tatu ya Mr. Right hii hapa. Kioma, kubaki ori single. Yaani kwa nini upo single? Why are you single? Tunazungumza tunaelewana sisi au vipi?
Kiukweli siku ambayo sitokaa nisahau ni siku ambayo mwanamke wangu kajifungua. Simu yake nilikuwepo nayo mimi, inaingia meseji kwa mtu ninayemfahamu ikielezea kwamba nashukuru kumuona kijana wangu amezaliwa, ambaye ilikuwa ni mtoto wa kiume
Hiyo message iliingia mkeo akiwa leba ama akiwa yuko hospitali ama ilikuwaje?
akiwa hospitali.
Akiwa hospitali.
Yeah.
Na wewe ndio ulikuwa ukimuuguza kipindi hicho cha wakati kujifungua.
Mimi ndo nilikuwa hapo kila kitu.
Na huyu jamaa alimtumia message, alijua kabisa kwamba wewe naye anakufahamu, si ndio?
Ananifahamu, yani in short ni rafiki wangu wa karibu sana.
Okay. Sawa. Na nachotaka kufahamu hapo ni kwamba baada ya hiyo message na wewe kufahamu kwamba the guy ametuma hiyo message kwa mkeo, mkeo yeye alisemaje? Ulimjuza na akasemaje?
Baada ya kumuuliza, kaa naye chini. Aliporudi nyumbani nimekaa naye chini, Tumeongea kila kitu na yeye kanithibitishia ni kweli aliniongopea mtoto sio wa kwangu mimi.
Naomba tusikitike jamani, ni jambo la kusikitisha sana. Nafikiri ni janga. Nyinyi kina mama ambao mnatufanya vitu vya ajabu hivi. Eh? Alia. Doctor. Mbona mna siri kubwa hivi?
Unajua, sijui ni dhiki, sijui ni tamaa. Yani I don't get it.
Mimi nadhani inakuwaga ni tamaa mara nyingi. Unaona kwamba ngoja nimpe huyu, kuna maokoto kidogo au nitapata hiki na hiki. Lakini labda mtu ambaye amekupa ndo unamuona labda unampenda. Sema kilichokupeleka kwa huyo mtu mwingine labda ilikuwa sio mapenzi, kwa sababu unataka kumtupia mzigo moja kwa moja.
Mwisho wa siku mwenye siri ya mtoto ni wa nani? Anabaki kwa nayo nani?
Mama.
Mama.
Jamani, tulee tu watoto. Lakini nyinyi kina mama, Mungu anaona.
And you know, saa nyingine inakuwa
Yaani bwana, sikizeni niwaambie, mtoto ni mtoto tu. Hata kama ukiwa mweusi, my future husband. Hata kama wewe ukiwa mweusi au wewe ukiwa tuseme Mwarabu nikazaa black, pokea tu, ni mtoto, mtoto asusu. Ukawa future husband ukaja ukawa ni mweusi, nikakuletea mtoto Kaarabu mwaya. Sema pata katoto kazuri ka Kiarabu kashombe shombe. Kale.
Wewe kuweza.
Love is sharing and sharing is sharing.
Sharing is caring.
Yes.
Sharing is caring. Story ya Ahmed Suleiman imekwenda hewani ya majonzi, kusikitishwa, kubambikwa na mwisho siku kugundua kwamba sio. Yupo kwenye stage ya Mr. Right, Kioma akiwa na masikitiko, lakini kuna taa ambazo zinampa hope ambazo hazipungui tatu. Yes, taa tatu. Baada ya story hii, muonekano wa hizi podium utakuwaje? Ngapi hiyo?
3, 2, 1.
Sharon Kabaki anaendelea kutaka zile sifa za Muhaya. Jennifer Kabaki. Mish, kwa nini umeondoka?
Tokea anavyoendelea kujielezea nilikuwa namsikiliza kwa umakini. Wahaya sio.
Hapana.
Sio kweli.
Sio kweli.
Sasa wakati wewe Wahaya anakuvutia, unamwambiaje Johari kuhusiana na mtazamo wake wa Wahaya? Mchana Johari.
Johari, kubali Wahaya. Wahaya wana akili, hata ukisoma nao watu ambao unasoma nao darasani Wahaya wanashika namba 1, namba 2, namba 3. Wahaya wako vizuri, wana hizi salio.
Unajua kuna watu mnakalili. Yaani kwamba umemsikia fulani kasema Wahaya wako hivi, wako hivi, wako hivi, ila unakuwa una uhakika. Naamini brother wewe hapo ni Mhaya, I know. Ila sio kama hivyo wanavyokuchukulia, na pia usimjaji mtu kulingana na appearance yake.
Sawa, asante. Asante Flora, asante Johari. Johari, usijibu, usiongee kitu.
Namuomba Mr. Right hapa.
Anakuomba daktari, anakuomba. Na hiyo ilikuwa ni profile yake ya mwisho. Tutakwenda kuangalia reactions za warembo baada ya kusikia mawili matatu kutoka kwao. Nina hamu sana kusikia kutoka kwa Hamax pia. Yes, kabla kwenda kuhesabu, weka pale. Hamax, wewe una kitu cha kusema so far? Hauna cha kusema? Haya, asante sana. Jamani, karata ya mwisho hii hapo ya Muhaya inakwenda wa 3 2 1.
3, 2, 1. I love you, Jennifer. I love you so much. Oof.
Okay. Jennifer na Sharon naomba hapa mbele. Wapigeni makofi wakati wanakuja.
Na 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 na.
Asante.
Gangana.
Jennifer na Sharon ndio ambao taa zao zimemwakia Mr. Right.
Usiende mbali. Golden Girl kwa hapo.
Eh?
Golden Girl katika hao wawili ndio yupo.
We.
Golden Girl yuko hapo.
Jamani, kumbe Mr. Right alipokuja kumnongoneza dakta ni kwamba yule ambaye alimuona mara ya kwanza yupo hapa pia. Pigeni makofi mengi.
Mimi na yeye hatukuongea maneno hayo. Usinipakazie uongo. Alishaniambia toka mwanzo kuhusiana na Golden Girl. Nilivyomuita saizi ndo vitu vingine tulikuwa tuna discuss.
Yaani unamaanisha nini?
Sasa alivyoingia ndo aliniambia mambo ya Golden Girl. Kwa nilivyomuita hapa tuliongea kitu tofauti na mambo ya Golden Girl.
Ndio alikwambia Golden Girl akukwambia mwanzoni?
Ameniambia, lakini umesema hapo alipokuja yeye.
Ndio mimi namaanisha tokea mwanzo.
Ndo anachosema.
Ah, okay, hapo sawa.
Unachanganya unajua wewe. Okay. Kwa hiyo Golden Girl yupo hapa hayupo?
Yuko hapo nimekwambia.
Pigeni makofi basi.
Woo!
Wakati yeye anampoint, yeye naye kumbe alipointiwa. Kwa hiyo wamepointiana. Asante sana. Sasa bro, Kioma, unayo nafasi pia ya kubadilisha mawazo. Kama yule Golden Girl ametoka hapa kwa kikweli nilikosea. Sawa eh? Unayo nafasi ya kubadilisha kutoka kwa yule Golden Girl kwenda kwa mwingine. Lakini pia inawezekana wazo lako bado mkusikia anazungumza, yupo mwingine huku. Umekwisha badilisha mawazo. Kwa hiyo tuambie, tunaendelea na hawa, si ndio? Fresh, safi. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana.
We.
Ni time ya kwenda kumuona Miss Right wa Mr. Right number 3. Naomba nikusaidie mic hii hapa. Unachofanya, utanyata Kioma, utanyata. Tap, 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 tap. Ukifika katikati yao, sawa, utakwenda kumkamata yule ambaye ndio mwenyewe. Unamgrab namna hii, unamembrace namna hii, like babe. Sawa eh? Kwa hiyo jamani, hatua zake zitaendana na kishindo cha mguu ambacho napiga hapa. Alafu nyinyi mnanisupport kupitia makofi yenu. Sawa eh? Bro, tuko vizuri eh? Tuna namna hiyo.
Woo! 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 Woo!
Hey, kawazunguka. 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 Oh, makofi mengi ya kutosha tafadhali.
Woo!
Asante Kioma, umemchagua Sharon, lakini Jennifer amekaa na wewe mpaka mwisho. Mpe neno zuri Jennifer, ondoke afurahi.
Ya kwanza awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili ningependa kumpongeza Jennifer.
Mshukuru Mheshimiwa Rais.
Namshukuru sana kwa kuonyesha upendo juu yangu, ila palipo na wawili lazima patikane mmoja. Mimi nimeanguka kwa Sharon, kiukweli nampenda sana.
Asante sana Jennifer, mshike hata mkono basi. Mshike hata mkono. Asante sana. Safi. Mpigeni makofi Jennifer tafadhali.
Nice.
Safi kabisa. Sharon anasema kwamba endelea tu kumwaga misifa bro. Kioma, kumbatia baby. Mabibi na mabwana, kwa niaba ya The Big Show in Town na kwa mamlaka nilionayo, naomba niwatangazie kwenu Mr. and Miss Right. Kumbatia, kumbatia, kumbatia.
Jiachie, jimwambo 5. Woo! Make some noise.
Naomba opener. Naomba opener. Asante sana. Thank you. Sharon, mpatie huduma. Mpatie huduma mdogo wangu, mpatie huduma Kioma. Unajua Muhaya ametoka kazini.
Anastahili jamani.
Mambo ya high tea na nini. Safi kabisa.
Haya sasa. Mwamba huyu
Nilijua
Anakunywesha.
hapa.
nimeona kila kitu. Kumbe kuna style ya upokeaji.
We, piga shangwe za kutosha.
Woo! Woo! Eh bana we.
Hello. Hello. Hongera sana Ahmed Suleiman, hongera sana Sharon, kwa sababu hivi sasa nanyi mnaelekea kwenye date booth, of course kwenye date table. Naam, bila shaka Rajab na mwenzake Jack atakuwa amekwisha maliza. Hongereni sana na mmetufungia show kwa uzuri sana.